Who is faithful
Shalome, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda huu na saa hii tena, nina nafasi ya kuweza kukaribisha katika neno la Mungu. Kwanza ninarudia kuchukua nafasi hii ya ubinafsi kuweza kushukuru kwa kila jambo anaozidi kujitahidi kujitoa kuweza kuniombea kila wakati, kwa wale wanaozidi hata kwa chakula kuchukua mafungo hata siku mbili tatu kwa ajili ya kuniombea ili huduma hii iweze kuendelea, ili niweze kuendelea kusonga mbele na kuendelea kuitangaza habari njema katika mataifa mbalimbali. Karibuni sasa katika neno la Mungu leo. Yesu anazidi kutuelekeza tena, kutuambia ili tuweze kujua kutambua kwamba mahali hapa duniani kama tuko katika vita, na ndio maana anatuonya, anatuambia tuweze kutumia vizuri muda tuko nao. Katika muda huyu tuko nao, kuna vishawishi, kuna matatizo, kuna shida. Ibilisi anazidi kutafuta kupitia njia zote ili aweze kuweza kutupata. Hafutafute ambao hawajamtambua Mwenyezi Mungu, lakini anafutafuta sisi ambao tunasema kwamba Mungu tumemtambua, ambao tunasema kwamba tunamjua, ambao tunasema kwamba Yesu tumempokea. Na ndio maana leo nataka nikusaidieni ukumbushe mtoto wa Mungu ili uweze kusimama na kuwa imara na kuweza kuendelea kila wakati kuomba msaada kwa watumishi wengine au kwa ajili kwa watoto wengine ambao wamemtambua Mwenyezi Mungu, ili kuweza kusaidiana katika kiroho katika safari hii ya kuelekea mbinguni. Karibuni sasa katika neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Waefeso sura hiyo ya 5, tutasoma tu mstari wa 15 hadi mstari wa 16. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Basi muwe waangalifu jinsi mnavyoishi, msiishi kama wapumbavu, bali kama wenye hekima. Tumieni vizuri muda mlio nao, maana siku hizi ni mbaya. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika tafakari ya neno hili. Tunasikia kwamba Yesu anatuambia kwamba tutumie vizuri muda tuko nao, kama siku hizi ni mbaya. Kama nilivyosema kwanza, tujueni kwamba Ibilisi afutafute ambao bado hajamtambua. Kama hajamtambua Mungu, Ibilisi atakutafuta, kwa sababu asema huyo ni kwangu, ni wangu, nishamuweka tayari. Lakini anakimbia na kupitia njia zote na kila mbinu zote ili aweze kupata hao ambao wanajua kwamba sisi ni Wakristo, sisi ni watumishi, sisi tumemtambua Mungu, tumemjua, tumemfahamu. Jua kwamba hapo ndipo tatumika usiku na mchana aweze kupata. Lakini Yesu jua kwamba ameshinda ile njia yote Ibilisi anapitia, zile mbinu zote Ibilisi anapitia, jua kwamba zimeshindwa pale msalabani. Unakubali hilo mtoto wa Mungu mahali ulipo? Unakubali kumwambia mahali pale ulikuwa na jaribu? Kama ulikuwa na jaribu ya wachawi, unasikia unaogopa, unaona kama unasema nataka naenda hata kwa waganga wa kienyeji. Unaamini kama wameshindwa mahali pale msalabani, kama kuna mchawi kwa yule Ninarudia kulisema kama nilivyosema katika nchi mbalimbali nilipokuwa katika huduma. Kama we ni mmoja ungari unasumbuliwa na mchawi, kama ungari unaogopa mchawi, ujue kwamba bado haujampokea Yesu kuwa Mwokozi ndani yako, kwa sababu ungari na woga, na ile woga ni ya Ibilisi. Kama umetambua hilo, mambo yote ya Ibilisi wacha wanaotumia ni kazi ya Ibilisi, naye ameshindwa mahali pale msalabani. Yesu aliposema kwamba imekwisha, imetimia, hakushinda tu dhambi, ameshinda mamlaka yote ya Ibilisi. Wamemkuta kuzimona kamunyang'anya funguo, mamlaka yote amemunyang'anya. Kama wewe umekubali kumpokea Yesu aishi ndani yako, na utamkanyaga, utashinda mamlaka yote ya mchawi. Lakini leo neno la Mungu linatuambia kwamba kutumia vizuri muda tuko nao. Mtoto wa Mungu, tunatumiaje muda tuko nao? Tunautumia kwa furaha. Ni muda wa kufurahia tu, muda wa kutenda uzinzi, muda wa kuachana na mume wako na mke wako, muda wa kuachana na rafiki zako, muda wa kujifurahisha tu, au ni muda wa kumtafuta Mwenyezi Mungu, au ni muda wa kutafuta mbinu zote za kuweza kumshinda yule mwovu shetani. Tunautumiaje mtoto wa Mungu? Tuangalie jinsi tunavyoishi. Muda huyu tunaishi katika kipindi kigumu. Angalia watoto na wanaachana, angalia ndoa zinazidi kuvunjika. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi ndiyo kazi yake. Lakini unapokubali kuweza kuendelea, na ndio maana nimesema futafute waliomtambua Mwenyezi Mungu, wafanye warafiki, ili mkikuwa wawili watatu muwe pamoja na kuungana kuweza kuvunja na kufukuza huyu mwovu Ibilisi. Hatuwezi peke yetu, na ndio maana nimesema kwanza, kasema ninashukuru sana kwa wale wanaozidi kuniombea, wanaozidi kufunga, kujinyima. Mungu azidi kuajalia neema, awape neema kama ile anaokabidhi atakapokabidhi wanaomtumikia, wanaoitangaza habari njema, kwa sababu peke hatuwezi. Na ndio maana mtoto wa Mungu anasema kwamba wewe peke yako hutaweza. Tuangalie, tuweze kumkimbilia Mwenyezi Mungu, tuishi kama watu walio na akili na hekima, wanaosikiliza sauti ya Mungu inasemaje. Tusikuwe watu wenye kiburi, hasira, kutaka kuona kwamba sisi wenyewe tunaweza, au kuna kujipa heshima, kupenda juu, kupenda heshima za juu. Lakini tuwe watu wa wanyenyekevu, wa kuonekana kama hatufai, kama tuko wadogo. Tunapokuwa chini, na Mungu ndipo ataweza kutuinua. Mtoto wa Mungu, kila mmoja jiulize, je, ninaishaje na muungano na Mwenyezi Mungu siku kwa siku? Muda tumekabizwa unalinganaje? Ni nani anaweza kunielezea muda tuliopewa na Mungu unavyolingana? Unaweza kutambua utaishi lini? Nani anaweza kuniambia muda wako utaishi lini? Aweza kaseme. Lakini tujue kwamba muda tuliopewa unaenda haraka. Na ndio maana yes, katika neno la Mungu inatuambia kwamba jiandae kwa muda masaa 24 kwa 24, kwa sababu hatujui siku na muda na dakika anapoweza kutuchukulia au mwana wa konde atakapoweza kurudia. Hii ndio njia, ndio maneno na msemo alikuwa anapitia ili tuweze kujiandaa. Akasema kwamba kama mwizi angejua ni muda gani au ni saa gani au siku gani anaingilia kwa mtu, huyo mtu angeweza kujua kujipanga.
Angejua mwizi atakuja muda huyu na saa hii na siku hii, angejipanga, hawezi akamwingilia au akamwibia. Huyo ni mfano wa kuweza kujiandaa. Nasi tujiandare, tumwambie Yesu, tembea nasi, usipokuwa pamoja nasi hatuwezi. Atuongoze katika maisha yetu, na yale ambayo tunajua kwamba alikuwa anatushika mahali pale tulikuwa tunaoga, mahali pale tulikuwa tunajidoga, mahali pale tunaona kwamba hii inawezekana kuna kitu ambacho kinashindikana, lakini tumwambie Yesu, mahali pale shetani anazidi kupitia njia, anazidi kuipitia, tuseme kwamba tukitaja na usema kimeshindwa msalabani. Nimewakabiza mfano, kama ni woga, kama ni uzinzi, kama ni uongo, kama ni jarusi, sema imeshindwa msalabani. Kila wakati unapoomba mwambie, ninajua kwamba Ibilisi utake wewe ni mpumbafu, wewe ni muongo, jua kwamba hii imeshindwa msalabani. Mtoto wa Mungu, neno hili kusaidie kuweza kujiandaa, kuzidi kutengeneza safari yako na mawasiliano yako ya Mwenyezi Mungu na wewe, na kujipa moyo. Lakini usijidoge kwa kile unachokingojea kimekawia, yale unayotamani uliyomwomba anaona kwamba amekawia. Uzidi kuwa na imani, kama jana nilivyosema, uwe na imani, mengine nayo atajileta. Mungu atatimiza wakati wake ukitimilia au ukitimia. Lakini ukiendelea kujidoga, Mungu anachukia mtu anaojidoga kila wakati, asiyokuwa na imani na kuamini kama sisi tunazidi ndege. Alitoa mfano, tazama ndege zinapoishi, jinsi zinavyoishi, bila kutegemea zitakula nini, lakini yeye anazilisha. Kwa nini? Kwa yale tunaokuwa tunakata tamaa, na tena Mungu ametuambia kwamba tunazidi ndege. Tusikuwe na tamaa, tusilie, tusijidoge. Tutakula nini? Tutavaa nini? Tutaolewa nini? Tutaolewa lini? Tutaoacha hatuna uwezo, na mambo mengine. Mbona miaka imeondoka? Lakini ujue kwamba Mungu yuko pamoja nawe, anajua hilo tatizo lako, na kabla hujakuwa unalifikiria. Amen. Tuombe. Na muda huu ni mzuri wa kuweza kuombea mahitaji waliotuma mahitaji yao, na wale wote ambao ni wakati wameweka mikono mahali pale wanapoumia au naomba kwa ajili ya mahitaji yao mbalimbali walio nayo. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa Ibrahimu na Yakobo na Isaka. E Baba, uketi katika kiti cha enzi, ninakuja mbele zako tena, ninasema mimi nikanyage, nifyanyange, ni yule mchafu, sistahili, kwa kuwa ninaishi katika nchi imechafuka, ninaishi katika ulimwengu umekuwa Sodoma na Gomora. Tunapitia ulimwenguni, tunakanyaga katika ulimwenguni, unatoa dhambi katika siku hizi, unatoa dhambi, harufu ya dhambi ambao umechukia. Na ndiyo maana ninasema uzidi kunitakasa na kunipitisha na kuniepusha njia zote za ule mwovu shetani. Damu yake zidi kunifunika na wingu wako zidi kuwa pamoja nami. Asante kwa damu yako, e Bwana Yesu. Kwa hiyo ninawaleta watoto wako wa kiume na kike mahali walipo, ambao wamechukua maamuzi. Neno hili limewasaidia, limewagusa. Wamesikia kwamba ni wakati ili kuweza kutumia vizuri muda wako nao. Inawezekana kuna utumia katika furaha tu, katika raha, katika kujipendeza, katika na muda Mwenyezi wamemwibia, na muda wameibia Mungu, wamekuibia, lakini kwa ajili ya ule mwovu shetani. Na zile njia zote alikuwa anapitia, mbinu zote. Na katika muda unasaa kwa ajili ya vijana hao au binti huyo, baba huyo, mama huyo amechukua maamuzi mwenyewe. Ninaenda kufunga, ninaenda kuomba ili na Ibilisi asikie katika muda huu na saa hii, asiwazuru ambao wamekubali kusema kwamba tunatazama mahali pale msalabani, tumekubali kuchagua Yesu kumfuata. Yale yote tumekubali kuachana, tumekubali kurudilia mke wetu, Tumekubali kurudilia mke wangu, nimekubali kurudia mume wangu, nimekubali kurudilia rafiki yangu, nimekubali kuacha uchawi, nimekubali kuacha wizi, nimekubali kuacha uzinzi, nimekubali kuacha uongo, nimekubali kuacha jaruzi, kiburi, ubaguzi, nimekubali kuacha uuaji, lakini nimekubali kuongoza katika hekima, nimekubali kutazama msalabani, nimekubali kumwambia ili kwa nimefuata Yesu, umeishindia msalabani. Nami ninasema ikatimilike kama vile kila mmoja aliyosema na kutegemea na kuamini katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Na Ibilisi kasikia, ninafunga kabisa, ninavunja na kuteketeza, ninavunja, ninasema umeshindwa, uzinzi, tama imeshindwa msalabani. Yale yote kuna zuru, wale mahali pale kunapitia mbinu kunapitia, ninafunga rekarabarasharasaka rekarabarasharasaka katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ulikuna kabisa binti huyo kiburi, ulikuna mkabisa hasira, ulikuna wakisha hasira katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninavunja na kuteketeza rekarabarasharasaka rekarabarasharasaka shisakarasharasiki rikarasharasiki rikarasharasiki katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Ninavunja na kubomoa kabisa, ninakanyaga na kuvunja na kuteketeza katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Baba, ninaomba katika muda huu na saa hii tena kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti, achilia mwanako Yesu Kristo akatembea hospitalini, tembea mahali pale kuna mtu ameweka mkono mahali pale kanaumia, kuna mahali pale umba amepiga magoti kwa ajili ya operation, kwa ajili ya operation inayokaribia, kulingana na ria kabisa, natoa machozi kwa ajili ya magonjwa, maumivu aliyokuwa na muda mrefu, ameweka mkono, ameamini. Kuna mwingine amepiga magoti, amelia. Kuna wengine kunaomba kwa ajili waliokuwa nasumbuliwa na wachawi, walikuwa hawalali usiku, walikuwa wamepata roho ya woga, amekuwa lakini katika muda una saa imetoa kwa ajili ya imani yake, kwa ajili ya imani yake, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Rikorosaka shisakarasharasiki shisakarasharasaka rikarasaka rikorosaka rakarasaka shisokorosharasaka katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Ninaona katika muda una sauti utukufu wa Mungu, ninaona utukufu wake, mkono wake Yesu kitembea, ninaona damu ya Yesu kidondoka, ninaona utukufu wake. Endelea kugusa, gusa mtoto huyo na kulilia, gusa mahali pale, tembea tena mahakamani, tembea mahali pale wanaolia, wanaosema nitasema nini, nitataja nini. Oh Yesu, kakuwe jibu, ukamwanzi, ukamtangulie. Angalia binti huyo nalia, natoa machozi kwa ajili, anasema nimekosa, anasema nasikia ninataka nikate tamaa, amekosa, anasema nimekosa kuolewa, lakini Yesu ninaomba ukamutie nguvu, ninaomba ukamtembelee binti yo, kijana huyu, baba huyu ambao nalia kwa ajili ya mke wake ameondoka, angalia amebaki peke, lakini ninaomba Yesu Mesi ukarudishe. Angalia ndoa hili kinataka kuvunjika, angalia ni kelele usiku na mchana, lakini ninavunja na kuteketeza tena ibilisi. Ninatangaza amani, upendo, ushirikiano tena, yule aliyonyang'anyiwa nyumba, yule aliyonyang'anyiwa mke, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Angalia Baba, tembea kwa yule na ameweka mkono mahali pale anaumia, anaomba kwa ajili ya presha ya roho, presha iko imepanda, lakini muda una sahihi. Yesu ninaomba ukamuguse na kushikwa kurudishia shukurani katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Aliyokuwa na magonjwa, aliyokuwa na diare, aliyokuwa na harisha katika muda una sahihi, ninasema kwamba kusimama katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Yesu, damu yake inaponya, inasafisha, inagusa na yule kura kuwa ameshinda Leo ameshinda kitandani kwa ajili ya maumivu, lakini atasimama katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Yesu, kwa wewe ni dakta wa dakta, wewe unaponya mahali pale wanasema inakwisha, mahali pale wanasema kuna msaada mwingine, mahali pale wamejaribu wamekosa kabisa, wewe ndipo unasimama, unaonekana. Ulisema niite nitaitika, ni kabisa mizigo yenu, lakini angalia watoto wako na muda unasayo wameukabisa, wamekungojea. Endelea kupita mahali pale katika watoto wa yatima, pitia wajane, wazidi kuona mkono wako na utukufu wako na baraka zako, wazidi upokee uponyaji wako, wazidi ukusifu na ukuhimidi. Baba, nasema asante kwa kumevunja na kuteketeza, umeondoa woga mahali pale kwa wale walikuwa na woga wa wachawi, waliokuwa na woga wa kuogopa, waliokuwa na ogopa walikuwa wameogopeshwa, lakini wataishi katika jina lako Yesu Mesia. Ulio na pumzi za mwanadamu ni wewe, ulioumba mwanadamu ni wewe. Milango mingine yote na njia zote za ibilisi zimefungwa katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Asante Bwana Yesu kwa wale wamepokea uponyaji katika muda na saa hii. Asante kwa wale umewagusa, asante kwa wale umewajibu mahitaji yao, asante kwa yale yote tunapoendelea kutendea watoto wako wa kiume na kike kwa ajili ya imani yao, kwa yale yote waliokuwa wameamini na kuyaona kutoka kwako, e Mwenyezi Mungu. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa yule anahitaji kuongea nami, mtoto wa Mungu, unaweza kunitumia message kwa njia ya message kwa simu au kwa WhatsApp kupitia namba hizi zifuatazo. Kupitia simu unapopokea ujumbe huu kupitia namba au kupitia namba hizi zifuatazo: kujumlisha 31 alafu 6 alafu 8 alafu 77 alafu 88 alafu 6 alafu 9 alafu 4. Ninakutakia asubuhi njema, mchana mwema, jioni njema, usiku mwema, kulingana mahali ulipo, lakini usisahau kwamba Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo.
Hallelujah. Oh, marvelous. Holy, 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 Lord God Almighty. Yes, glory to Jesus. Glory to Jesus. You are holy. Say,